Na mimi nataka kuambia Bwana Rais, mimi ningekuwa nakuja kusimama na wewe ulete zile ujinga ambazo ulileta 2020, 2022, na kuambia mimi ningekufanya jinsi Amin Dada alifanyiwa. Ningekufanya jinsi Amin Dada amefanyiwa. Ruto needs somebody who is rough like Museveni. Yes, fellow Kenyans, I'm the only opposition who is very loyal, who is very serious, who have the tips zenye baba alikuwa anapigania, the reforms zenye baba alikuwa anapigania. Have leo hii ni kuambiana ukweli. Mimi nitaambia wenzetu kutoka opposition na pia wale ambao wanatudhulumu katika serikali. Nataka kuanza na wenzetu katika opposition. You people who are calling yourself that opposition, that you are defending Kenyans, I want to say that you are among people who are failing Kenyans in other side. Wale ambao wanajiita wana opposition wenzangu, kuna vile kazi yenu ni kama mnaisahau. You don't know the work of being opposition. Saa hii bei ya mafuta imepanda. Hakuna yule mwana opposition ambayo anasema ako na njia mwafaka. Vile baba alikuwa anasema hii serikali ni mbaya, hii serikali imefanya 1 2 3 vibaya, lakini sisi tunafaa tufanye 1 2 3 ili ikuwe sawa. Baba was a man who was standing still talking about was challenging the government and giving the government the solution. But this opposition of today, the only thing you are discussing is how you can have numbers and go to bargain with those numbers pale kwenye meza. And we are seeing you. Example ni hii kitu ambayo imefanyika saa hii. Huyu kijana au ambao walikuwa wanajifanya ati watetezi wa magari, ati watetezi ya watu wa magari. It's very sad. Sasa hivi wanakuja kusema ati unajua hakuna maandamano, ati bei ya fuel imepunguzwa. Mbona nyinyi msipunguze fare kama bei ya fuel imepunguzwa? And I want to give those opposition who call themselves opposition the challenge. Tunafaa tupeleke pale mswada. The debate inafaa kuwa pale moto. Babu Owino, you are calling yourself ati baada ya baba ni babu. Why can't you follow the step of Baba Raila Amolo Odinga? Saa hii William Samoei Ruto anaenda kule Mombasa kudanganya Wakenya ati tena nimepunguza bei ya fuel na shilingi 10. But if you walk to all of this petrol station, the price is constant. Ati that the price will change from next month. Na hakuna mwana opposition anasimama kuambia watu ati Ruto atakudanganya Wakenya. EPRA ina announce another price next month on 14th. I think we as Kenyans, if we still continue with this thing ya one term, we continue with this thing of two term, na tukose kufocus na reforms, we are going to fuliza until we fuliza our life. Why do I say this? That opposition are failures. Baba alikuwa na consult wananchi. Since the price ya mafuta iende juu, bei ya maisha imeenda juu. No any single position ameitisha hata mkutano. Baba alikuwa akienda kikienda Murama ana consult. Utasikia ameitisha mkutano Kamkunji, ameitisha mkutano Jacaranda, ameitisha mkutano sehemu fulani. Hawa yale ambao mkutano ambao anaitisha ni ya kuuliza wananchi ati mimi ni nani? Mimi ni Sifuna. Ati mimi ni nani? Ati sikiza nini? Sikiza ground. Mimi nataka kuwapatia wana opposition wenzangu, kama hamtaki kukua wana opposition, munipatie njia. Pay for me the way to become the opposition leader of this land.
And I have three reforms. Reform number one that we need to discuss as Kenyans is the cost of living. Is the cost of living. And I have the solution of the cost of living. The cost of living is we must minimize and go back to referendum. Bwana, hizi vitu zenye ziko mingi, sijui president, you have the executive team ambao ni maministers who they are performing their own things. If we want the living standards ziende chini, let's boost our what we call devolution. Tutoe hii mambo ya ministers ziende, tuweke devolution ikuwe na power. Na nitaanza consultation on Tuesday, nitaitisha mkutano pale Jacaranda so that I go to face the Kenyans. We sit down, we discuss how we can bring some of the policy. I want to tell Kenyans, kuna zile bill zinafaa zipitishwe pale bunge zinaitwa private na zinafaa kusimamiwa nao wabunge wetu. Ukiwa na mswada, ukiwa na any bill, you should give an MP because it's just a representative. If you present me, I should give you what you go to represent. Then what are you representing there? I'm asking kina Babu Owino. You should consult. Ita mkutano katika no any single MP ameitisha hata mkutano kwa constituency yake, and then they are saying that you are representing people. Who are you representing? Who are you representing? Who are you representing? Rigathi Gachagua kwa kule US, mambo ambayo anatuambia ni mambo za upuzi. Ati you know I must be on the ballot. Kumaanisha nyinyi hamuna haja na Wakenya. Nyinyi haja yenu ni jinsi mtaenda pale mubargain, mupewe kile kitu ambacho mtapewa, mwache Wakenya wakilia. You are not ready for Kenyans and you are not ready for change. Number two, the same same cost of living. Tutoe hizi funds ambazo zimewekwa mingi, zingine zina introduce in this nation. Let's have bucket where we collect our revenue, then we distribute them. Hii mambo ya sijui infrastructure fund is illegal. CDF fund illegal. Na hao wabunge tu ndio wako hapo. Sasa najua nimeguza hata Babu Owino nimeguza waya. Mambo ya CDF ni illegal na court ilipitisha that that fund should not be given. We have just three jobs for members of parliament. Then which constitution are you interpreting? Saa hii ati mambo ya barabara inafaa tuulize mbunge. Mbunge gani unafaa kumuuliza mambo ya barabara? Mwananchi, enda chini usome katiba. Ukishasoma katiba, tuache kuacha Sifuna na anatusomea katiba. Tuache kuacha wao wakubwa wanatusomea katiba. Mkenya, kaa chini, soma katiba. We have that supreme power. Najua mimi 2027 siwezi kukubaliwa juu mimi ni mfuata katiba. Miaka yangu ikubaliwi kwenda kusimama presidential candidate. Na mimi nataka kuambia Bwana Rais, mimi ningekuwa nakuja kusimama na wewe ulete zile ujinga ambazo ulileta 2020, 2022, na kuambia mimi ningekufanya jinsi Amin Dada alifanyiwa. Ningekufanya jinsi Amin Dada amefanyiwa. Ruto need somebody who is rough like Museveni. Akileta noma ni noma, akileta fire ni fire. And the only language that William Samoei Ruto can understand in this nation is through revolution. The only thing we remain with in this nation is revolution. Na hata kama imebidi tubadilishe katiba, kama katiba ni mbaya, tubadilishe katiba. This is the will of the people. Hii mambo ya kudanganya danganya Wakenya na mambo za upuzi inafaa iishe. Na mimi naambia Wakenya, I'm ready. I'm ready to become the opposition leader of this land. I'm ready to take the footstep of Baba Raila Amolo Odinga. I'm ready to take the footstep of Baba Raila Amolo Odinga. And wait and see. Nataka kuambia Takoni, you have a very hard time. Hii mambo ati chairperson ndo anakuanga the last man. Anaitwa ati the last say katika uchaguzi zetu. Ye bora amefinyiwa kitu, hiyo uchaguzi imeenda hivyo. That nonsense must stop.
And the opposition team need to add at least effort so that Wakenya waache kuumia vile wanaumia hivi. Wakenya waache kuumia vile wanaumia hivi. Mimi nawapatia correction. Hizi mkutano ambazo mnaweka katika mahoteli, wekeni hizi mkutano na wananchi wa Kenya if you are truly opposition. Hizi mambo ya kuweka mkutano huku kwa hoteli, wachaneni nayo bwana. Endeni mconsult wananchi wanataka aje, mweke juu ya meza. And this I want to tell Kenyans that in 2027 we need to have our own manifesto. Hatufai kwenda na manifesto ya mtu. We need to have our own manifesto. Failure to do, tunakuchuja. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Wewe William Samoei Ruto, umedhani tumenunua watu wa matatu. Tunasema ni asante. Lakini on Tuesday hizo matatu zitatubeba na tutakuja hapa maandamano. Lazima tukuje maandamano. On Tuesday lazima tukuje maandamano. Na maandamano si lazima, maandamano hatuku request, we are demanding, we must come, because if you cannot reduce the price of fuel, ati kazi yako ni kununua wale wachache, then we are coming, you buy us all. Nataka kuambia ndugu zangu kutoka Kisumu, maandamano is a must. Mimi ni Mjaluo na nimeamua kukula kiapo. I'm now ready to take the position of Baba Raila Amolo Odinga. Na hii wale ambao watakubali kwenda na mimi tutasonga. Wale ambao wanataka kwenda na Kasongo Singapore, mwende na Kasongo. Mahali pikipiki zinawekewa mafuta ya taa. Sijaiona, sijaiona. Sijawahi ona upuzi ambao zinafanyika Kenya hii. I'm ready to take the mantle of opposition leader in this nation. That's why I'm calling you. On Tuesday nitakuwa pale Jacaranda. Nitaenda hapo mkutano early in the morning. So nawapatia hao security operators duty. Fungeni, wekeni barrier, lakini mimi nitaingia vile baba alikuwa anaingia CBD, nitaingia hapa CBD. Wale ambao watajitokeza wajitokeze. Maandamano itakuwa hapo Tuesday. You guys have lied for us for so long bana. Nimechoka kufuliza bana. Nimechoka kufuliza. Nimechoka kutapeliwa. Mimi nasema ikipenda ikukwaze, ikupenda ikuchome. Sasa kama wewe ni Sifuna, jina si, kama wewe ni Sifuna, mambo ya kujiita Sifuna imeisha. Sema wewe ni mwananchi. Ukienda katika mkutano, ita mkutano ya mwananchi. Let's unite as opposition. Let's channel up and let's understand and let's bring the reforms on the table. Tuache kuogopa maandamano. Baba was not a fearful man. Baba was a very proud man and a ruthless man. I'm ready to be ruthless. I'm ready to face this government of William Samoei Ruto. Wakenya, mkitaka tuungane na mkiendelea kucheza mcheze. Finance bill ndio inaenda kupitisha 2026, 2027. The only person who is going to be affected ni mwananchi. Na hii finance bill si mchezo, si mchezo. Zile taxes ambazo ziko hapo sio mchezo. The only person who will have the burden is the consumer. So we rather work as united or we remain praising the failing team. Mimi nawapatia homework. Mimi sasa sitatafuta opposition. You must search for me. You must search for me. Naambia Wakenya tupatie watu demand. Mwache kuwatafuta, wao watafute. Kina babu, wacheni upuzi ya kuweka mkutano kwa hoteli. Tafuteni hao wananchi bwana. Tafuteni hao wananchi. Baba alikuwa anawatafuta. No ni single. Opposition achai kuja hata consult this bunge la wananchi. Hakuna, watu wametulia tu.
We want change. We want to face William Samoei Ruto in 2027. We must have a adequate plan. Plan A, plan B, plan C. That plan B ikikosa kufanyika, plan C. In the final plan C, I have the plan C. Plan C ni Ruto lazima tumfukuze vijinsi Amin Dada alifukuzwa. We must chase William Samoei Ruto outside of this country. Na aende na wale ambao wanataka kwenda Singapore peke yao. We are Kenyans, we must respect Kenya and we should not compare ourselves with those nonsense countries. We must build our country, we must remain strong and we must fight for our rights. God bless Kenya, God love Kenya, God protect Kenya. Kenya is Marwa and Ruto cannot take it by thorn. Asanteni.